Fungua moyo, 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 moyo. Rapakarabashekerebanda. Inua juu kabisa mkono wako. Unahitaji kuokoka. Inua tu juu mkono. Karabashike. Usimwangalie jirani yako, ndugu yangu mpendwa. Suala la kwenda mbinguni ni wewe na Yesu. Kama hujaokoka, unahitaji uokoke. Inua mkono juu, ondoa hicho kizuizi na kikwazo kwa jina la Yesu. Inua tu. Repa karabosheke, repa karamando roboshe, repa karabashika, koroboshika. Kuna watu wanajiuliza maswali, kuna watu Mungu anagonga, anabisha hodi, anabisha hodi, anabisha hodi. Repa karabasheke rimanda. Yes. Naomba wahudumu wale wote walioonyesha mikono wapite hapa mbele, wasogee hapa mbele. Wewe ambao umeonyesha mkono sogea mbele. Ondoa kizuizi kwenye maisha yako, ondoa hicho kizuizi kwa jina la Yesu. Njoo mbele, ondoa hicho kizuizi kwa jina la Yesu Kristo. Rakapachete, sogeni mbele kabisa hapa. Yeah. Kuna watu wako hapa bado wana maswali ndani ya mioyo yao. Mungu hawezi kukugusa kama ndani yako unashindwa kumpokea yeye. Bado kama kuna mtu huko, sogea mbele. Rapa shakitereboshika. Rapa kataraboshike. Kama kuna mtu huko, karibu mbele. Karibu mbele. Yes. Karibu mbele. Karabashike. Yes. Yes. Mliopita mbele, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Karabashekeremanda. Wakati wa mkutano wote mnainua mikono tupate kuombea hawa sala ya toba. Baada ya hapo tuendelee na utaratibu mwingine. Koroboshike. Naomba maiki moja kwa watakatifu hawa wa mbele. Rapasheketerabashika. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, tuko mbele zako, tuko mbele zako.
Tuko mbele zako.
Ni mimi mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka.
Mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi ninazozikumbuka.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, nimekukubali wewe.
Ee Yesu, ee Yesu, nimekukubali wewe.
Futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Ninakukataa wewe shetani na kazi zako zote.
Nakukataa ewe shetani na kazi zako zote.
Dakika hii toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Dakika hii
Hauna nafasi tena, hauna nafasi tena juu yangu, kwa jina la Yesu. Toka kwangu kwa moto, kila kizuizi, kila kaburi, kila kaburi, kila kaburi, kila kaburi lililokuwa limenishikilia, kwa jina la Yesu ninaamuru liniachie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kila kaburi, kila kaburi, kila kaburi.
Amina, ubarikiwe sana. Wote inueni juu, wote inueni juu mikono. Tukwenda kunifuatisha maneno haya. Rakapata robo shekete robo shekeremo. Sema ee Yesu. Kuna watu bado siwasikii. Tunahitaji kuwasikia watu kutoka ndani. Wakati huo hudumu muwe vizuri. Tunahitaji kusikia watu kutoka ndani. Kuna watu ambao wamefungwa ndani ya makaburi. Rapa shekeremanda. Sema ee Yesu, kila kaburi kwenye maisha yangu kwa uchawi, pigwa, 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 Kila mapepo, kila majini, kwa jina la Yesu, dakika hii haya achia, haya achia, haya achia, haya achia, haya achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia hivyo hivyo, endelea kumwomba Mungu. Kila kaburi iliyokushikilia ikataa kwa jina la Yesu, likadorobosika. Endelea tupasa karamandorobosha kwa jina la Yesu Kristo, unaachilia moto, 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 rapakarabashakarabo, rikatarabashakarabo, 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 rikatarabashakarabo. Moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Hilo kaburi, hilo kaburi, pasuka, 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 pasuka. Hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi, hilo kaburi, kwa jina la Yesu. Rakadarabashaka, hilo kaburi, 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 pigwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, pigwa ewe kaburi
Kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Inasema na kaburi, ile kaburi ambalo inawezeka ndoa, inawezeka biashara, inawezeka uchumi, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
pigwa ewe kaburi ulilomzika yule dada, ukazika pale njia panda, ukazika kwenye fahamu zake. Kama wewe uko hapa ni mgonjwa, sogea mbele, sogea mbele. Kama uko hapa wewe ni mgonjwa, sogea mbele. Kama uko hapa wewe ni mgonjwa, sogea mbele. Kama uko hapa wewe ni mgonjwa, kwa jina la Yesu, sogea mbele. Sogea tu mbele. Weka mkono mahali panapokuuma. Weka tu mkono mahali panapokuuma. Karabashatereba. Yes! Naongea na magonjwa yaliyo sugu na maumivu yote dakika hii. Toka, achia! Hii ni oda kwa jina la Yesu. Toka kwa moto kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Mungu, moto wa Mungu inaondoa kila magonjwa, maumivu yote dakika hii. Rakatoroboseketerimashata rikatorobosekerimana, kwa jina la Yesu, kwa mkono wa Mungu unaondoa maumivu ya mateso dakika hii, dakika hii, dakika hii, dakika hii. Rapashakarabakataramana rikatarabosekerebokoroboshaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mateso, kila maumivu toka kwa moto kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Amina. Mama, kuna nini? Unauma nini? Eh? Amna. Barikiwe sana. Ulikuwa unaumwa nini? Unaumwa kichwa. Tunaomba mic. Uko unaumwa nini kichwa? Tulikuanza muda gani? Au siku ngapi? Ndio. Kuna usumbua kwa muda gani?
Kuanzia asubuhi hadi jioni.
Sasa hizi unasikia nini?
Nasikia afadhali.
Yaani afadhali sio Kiswahili kizuri. Unasikia nini bado au nimepona? Umepona.
Ndiyo.
Chukua mic pastor. Sogea hapa. Sogea hapa. Kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Mungu, falme na mashambulizi, kichawi na kiganga. Pigwa, pasuka kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Hana nafasi tena ndani yake, kila pepo, kila jini, toka, pasuka kwa jina la Yesu. Uko mzima. Unasumbulia nini?
Ya
Aha, njoo hapa. Ugonjwa wa kisukari. Bwana asifiwe. Adui ana adabu. Kwa mamlaka niliyopewa, ninachukua hiyo ugonjwa, ninauchukua, ninautupa nje mahali ulikotoka, mliomtupia huo ugonjwa, toka out kwa jina la Yesu. Out!
Ninatangaza juu ya ufahamu wake, juu ya mwili wake huyu, usio mgonjwa wa sukari kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, toka, achia. Damu ya Yesu inashuka ndani yake, inatakasa kwa jina la Yesu Kristo. Hamna kisukari kwa mamlaka jina la Yesu. Barikiwe. Asumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na kichwa.
Saizi kinaumwa? Saizi kinauma?
Hapana, kipo vizuri.
Kipo vizuri. Kimekuanza muda gani?
Kimenianza kesho.
Kimekuanza kesho. Jana kesho.
Kimenianza jana.
Kimekuanza jana. Haleluya. Sogea hapa mwanangu. Ufalme wa giza na mashambulizi ya kichawi na kipepo, uganga, dakika hii inafunga out. Hauna nafasi na mamlaka tena, hamna mashambulizi kwa jina la Yesu. Amina. Karibu rafiki yangu hapo, unasumbuliwa na nini mwanangu? Na saizi unasikia nini?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Ah, kweli? Hebu ruka ruka tone mwanangu, ruka ruka. Ehe, unasikia nini?
Jisikia vizuri.
Haya, sogea hapa. Kwa damu ya Yesu hakuna homa, mateso yote imekwisha kwa jina la Yesu. Karibu hapa. Ndio.
Huwa nasumbuliwa na kichwa ikifika mchana.
Okay. Ulivyokuwa kuja hapa maumivu hayakuwepo.
Ndiyo.
Sogea hapa. Utatupa si mchana. Mchana saa ngapi?
Kuanzia jana na leo.
Okay, mchana saa ngapi?
Ndiyo. Ikifika saa 6.
Saa 6.
Ndiyo.
Tutakuombea hapa afu tuona kama kesho tutakitauma sawa huo muda. Agano la mchana saa 6 ya madhabahu inaulishwa. Toka kwa jina la Yesu. Haina nafasi tena. Na vunja hiyo agano kitabu kwa jina la Yesu. Amina. Karibu hapo. Ni karibu hapo dada.
Nasumbuliwa na kichwa na shingo.
Tusogea hapo. Sogea kidogo huko hapo nani. Sasa unasikia nini?
Sisikii maumivu yoyote.
Unasikia maumivu yote. Lakini ulivyokuwa unakuja hapo unasikia maumivu.
Nilikuwa nasikia maumivu.
Sogea hapa. Kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Mungu nabatiza kuanzia sasa kila agano nalivunja kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa dada huyu ni mzima, hakuna kujirudia tena hiyo agano kwa mamlaka aliyopewa kwa jina la Yesu. Amina, ubariki. Ndio.
Muda wote, usiku, mchana. Na mtoto wangu pia usiku anastuka stuka sana.
Okay.
Naona michango sijui.
Saizi ngoja kwanza, muda wote unasikia vichomi.
Mimi hapa
Ulipokuwa unakuja hapo unasikia vichomi.
ndiyo, yani
Saizi
chwani. Sasa hivi kidogo afadhali, lakini bado.
hicho ndio Kiswahili bado au hapo?
Yani vimepungua makali.
Sogea hapa. Aha, sawa. Naomba mmoja mshike mtoto au hataki watu. Anaogopa eh? Amshikilie tu. Sawa, rafiki yangu nakuombea usijali, sikupigi. Sawa. Haya, sema kwa jina la Yesu. Maumivu yote yaliyosalia, kila maagano, kila uchawi, kila uganga, dakika hii kuanzia sasa yamekwisha.
Maumivu yote yaliyosalia, kila maagano, kila uchawi, kila uganga, dakika hii kuanzia sasa yamekwisha, hayana nafasi tena.
Haina nafasi tena. Mimi ni mzima.
Mimi ni mzima.
Hiyo agano nalivunja kwa damu ya Yesu.
Navunja kwa damu ya Yesu kila madhabahu ya kichawi inayosababisha vichomi kwenye mwili wangu muda wote ule, dakika hii navunja.
Kila madhabahu ya kichawi inayosababisha vichomi kwenye mwili wangu muda wowote ule, dakika hii navunja hilo agano kwa jina la Yesu. Amina. Unasikia nini? Bado. Kwa mamlaka niliyopewa kwa nguvu za Mungu nachomoa kwa jina la Yesu. Wewe una masikio, ewe vichomi na masikio, nami nina mamlaka ya kuchomoa dakika hii na ya kusanya na ya topa nje kwa damu ya Yesu Kristo, na ufunika kwa nguvu za Mungu kila madhabahu yoyote inayotumika wepakarabo wenamanaroboshekeremanda wepakaramando kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka jina la Yesu. Amina. Unasikia nini?
Sikia vizuri,
Geuza kichwa chako vyovyote vile. Unasikia nini?
najisikia vizuri,
Hakuna, yani
yaani vile vichomi vimepoa.
vimepoa, vimeisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haya, Bwana Yesu asante kwa ajili ya uzima na uponyaji wa mama huyu kwa jina la Yesu. Hakuna maumivu tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amina. Anko unasema nafanyaje? Njoo mwanangu. Haya. Sikung'ati. Haya sawa. Bwana Yesu, mtoto huyu namfunika kwa nguvu za Mungu, kwa mamlaka niliyopewa. Hakuna maumivu, hakuna uchawi. Kwa jina la Yesu, kila mashambulizi juu ya mtoto huyu, juu ya tumbo hili, namfunika kwa damu ya Yesu kuanzia sasa. Hana mamlaka tena. Mtoto huyu yuko salama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tukiomba na kuamini, amina. Ubarikiwe. Kuna mwingine? Hebu jikague wapi panapo matafutiza. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Hebu tafuta, tafuta, tafuta. Luka luka huko, hebu angalia maumivu gani yanakusumbua kabla lazima nikuachie.
Bwana asifiwe. Mimi nimekuja hapa najisikia sana, nilikuwa nasikia kichomi mwili mzima na moyo ulikuwa unashtuka sana na yaani moyo nasikia na wenyewe mapigo yanaenda kasi haraka sana, lakini namshukuru Mungu kwa uwezo wake na nguvu zake.
Ndio. Ndio.
Tangu jana hapa nimesikia sana mnahubiri, nikasema kwamba wahubiri tu leo, lakini jana Mungu anisaidie ili muda wangu na mimi anipe wa kuweza kufika mahali hapo, nitaenda kupona tunapoamini.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namshukuru Mungu wangu kweli, wapendwa, nimefika hapa mimi saa 8 baada ya wenzangu wote hamjafika hapa mahali hapa.
Kweli. Ndio kweli.
Nimeweza kuambia kwamba ibada ipo, nikasema niwahi kumhubiri, lakini nimekuja nilipofika tu hapo kwanza yale mahubiri kuhubiri, nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu nisaidie, niponye ili kichomi kitoke na moyo utoke, sitaki kusumbuliwa na mambo yote.
Ndio.
Wapendwa, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo wazima, nipo mzima kabisa.
Hebu luka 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 kidogo. Luka luka kidogo. Unasikia nini? Unasikia nini?
Baba, sisikie maumivu yoyote.
Mungu ni mwaminifu sana.
Mungu ni mzima, yani Mungu.
Sawa. Ubarikiwe sana. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Bwana Yesu, kwa nguvu za Mungu ninahamisha kwa jina la Yesu kila maumivu na mateso hayana nafasi tena ndani yake kwa jina la Yesu. Dada huyu ni mzima, atamtumikia Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amina. Ubarikiwe sana. Karibu. Haleluya.